Bwana mnyama anaendelea kula vipolo, kapata ushindi mnono kweli kweli, goli 5-1 mbele ya Pamba Jiji. Tuko na Mwamba GB 64, leo yuko tofauti kweli kweli, namuona akiwa na furaha. Mwamba kwema?
Bwana kwema kabisa.
Wewe Mwamba naenda.
Mambo anakwenda taachaje kwenda.
Simba inakufanya unenepe.
Mimi nilishawaambia watu kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Umeelewa bwana eh? Hii ndo Simba tulikuwa tunaitaka sisi.
Jincha ya
Jincha Zawa. Yaani yule yule wanaompiga piga kelele kila siku upande wa pili ndo anazidi kuwa prove wrong. Na ndo maana mimi nikawaambia, yani Simba timu yake, wachezaji wake, viongozi wake pamoja na benchi la ufundi huwa lina prove kwa mitendo, ni materialist team. Yaani ni timu ambayo ina prove kwa vitendo. Na ndio maana kila unavyomuongelea Jincha Ahoua tayari anakuja leo kapiga hat-trick. Umeelewa eh? Kapiga hat-trick leo. Tena sio hat-trick ya kufoji, hat-trick ya kuwafunga watoto wa GSM. Yaani yule ni mdogo wake Yanga, ni mtoto wa Yanga. Umeelewa?
Mmefurahi.
Maana yake ingekuwa timu ambayo haina vinasaba na Yanga wangesema tumeinunua. Sasa tumempiga mtoto wao ambao wao walimtuma aje kumzuia Simba. Maana watu wengi walikuwa wanapiga kelele wakawa wanajua kabisa walimtuma kwanza JKT, wakamtuma nani? Wakamtuma Mashujaa, wamemtuma sasa hivi Pamba. Kwa hiyo watoto wa GSM hapa wawili, umeelewa bwana, na JKT wote wameshindwa. Kwa hiyo sisi tunatafuna tu. Yaani viporo vyetu huwa vichache kwa sababu friji letu ni zima. Tuna friji bora ambalo linaweza ukalihifadhi kitu hata miaka 3. Alafu ukaja ukakipasha. Yaani tuna friji bora alafu tuna oven bora. Kwa hiyo tunatoa kwenye friji tunapasha, ndimu kwa wingi, pilipili kwa wingi tunakula.
Unamwona Jincha Zeu akiwafanikisha Simba Sports Club kubeba kombe la shirikisho.
Hey. Ala, sasa nani tena? Yaani vile vyuma vitatu nishakwambia Simba ina kitu kinaitwa cage pale mbele. Yaani cage maana yake unamzungumzia Kibu Dennis K, unamzungumzia Elia Mpanzu, unamzungumzia Jincha Zawa cage.
Aha. Hey, Jincha Zeu tuna
Vyuma vitatu. Yaani wa kwanza Kibu Dennis ndo anabeba K. Si umeelewa? Wa pili E ambaye ni Elia Mpanzu Kibisawala. Wa tatu Jincha Zawa J. Kwa hiyo cage, si tuna cage pale. Cage inaleta ubingwa. Mapu ilifeli. Sasa sisi cage inaenda kuleta ubingwa wa shirikisho.
Hii mapu ilikuwa ni ipi?
Mapu ilikuwa Max Nzengeli, kulikuwa na Aziz Ki, kulikuwa na Pacome Zouzoua na cage.
Kwa hiyo kuna mapu na cage.
Sasa mapu imeshindwa kuingia hata robo. Yaani ramani ile aliyotatizo aliotengeneza ile ramani mwenyewe hayupo, Mr. Gamond ndo alitengeneza ile map. Sasa ramani imechorwa na mtu mwingine ambaye anayetaka aitumie ni mtu mwingine, hawawezi. Mtengeneza ramani key ya kuweka. Si umeelewa? Kwa sababu ramani yoyote ukitengeneza lazima iwe na key. Key ile ndio inakupitisha kwenye njia sasa. Bwana hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi. Bwana alama hii niloweka hii daraja, alama hii niloweka hii barabara, alama hii niloweka hii river, alama hii niloweka hii ni miti, alama hii niloweka huu msitu. Sasa ile key haipo. Hapo yule aliyotengeneza ramani ambaye anaweza akatumia uzoefu hayupo, wamemfukuza. Kwa ramani imenyeshewa na mvua, matokeo yake ramani imefutika futika. Sasa hawa wasoma ramani wengine wameshindwa kuisoma ile ramani. Lakini keji aliyoitengeneza mwenyewe yupo, Fadlu Davids ndio ametengeneza ile cage. Yaani Kibu, Elia Mpanzu, Jincha Zawa. Kwa hiyo inaendelea kufanya kazi.
Bwana, nimemshuhudia Joshua Mutale Budo akianza katika first 11 ya leo. Performance yake vipi bwana?
Niliwaambia Elia Mpanzu hata usajili wa dirisha dogo, watu wengi walikuwa wanataka Elia nani Joshua Mutale akatwe. Si umeelewa eh? Lakini tuliwapigia viongozi wa Simba simu, tukashauriana nao, tukamwambia huyo mtoto mwacheni. Mimi nimemfuatilia namfahamu vizuri sana Budo. Umeelewa eh? Ahmed Ally sio chizi kumuita huyo SGR. Huyo kuna mapitio anayapitia tu. Na mapitio haya nikatoa mifano mingi. Kayapitia Edwin Hazard. Mapitio ameyapitia wachezaji wengi, kayapitia Alex Sanchez wakati anatoka Arsenal anaenda Manchester. Edwin Hazard anatoka Chelsea wa moto, anakwenda Real Madrid mpira ukamshinda. Messi mwenyewe anatoka zake Barcelona anaenda PSG. Alipitia hayo mapito karibuni mechi 6. Cristiano Ronaldo hayo mapitio kayapitia wakati anaenda Real Madrid, anatoka Real Madrid anakwenda wapi? Juventus. Mechi 6. Kwa hiyo haya mapitio ni vitu vya kawaida. Yamemkuta Diego Sancho, anatoka Dortmund, Diego Sancho wa moto, anakwenda Manchester, Diego Sancho mpaka amepotea. Lakini ameondoka sasa hivi, yuko Uturuki anacheza mpira vizuri tu. Kwa haya mapitio anapitia wachezaji wengi. Kwa hiyo hebu muacheni huyo kijana. Kweli viongozi wa Simba ni wasikivu. Wakatusikiliza washauri wao, Mainfluencer wao, wanachama wao, mashabiki wao, wakamwacha Budo. Sasa hivi Budo anajitafuta na tayari amesharudi. Budo utaona kitu atakachoenda ukifanya Morocco.
Budo huyu.
Umeelewa? Ndio maana nikakwambia sisi tuna mwalimu profesa. Angekuwa mwalimu mjinga mjinga Budo angepotea. Ina maana angekuwa anamweka benchi. Lakini mwisho wa siku amemrudisha mchezoni. Sasa hivi Budo anaingia, anaanza sasa hivi. Mechi ngumu kama hii ya Pamba, lakini stili bado Budo anaendelea kufanya nini? Anaendelea kuonyesha makali yake. Yale makali aliyokuwa nayo Power Dynamo. Budo sasa hivi ndo ameanza kurudi tena, anaanza kufanya nini? Kuyaonyesha. Na niliwakumbusha wana Simba, nikawaambia hebu jaribuni kuvuta taswira, hebu mkumbukeni Budo. Kumbukeni mechi za Simba na Power Dynamo alivyotusumbua. Umeelewa? Mpaka tukamhitaji, na kumbukeni alivyokuja alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Umeelewa? Na mpaka pasi ya kwanza alimpa nani? Ateba katika mechi ya dabi. Ateba mwenyewe tukataka mpige chenga Diala. Diala akaucheza ule mpira, lakini Budo ndo alitoa ile assist. Na maana Ateba angefunga ile assist ingekuwa imetoka kwa nani? Kwa Joshua Mutale. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Budo.
Bwana GB 64, kipolo kilichobaki dhidi ya KMC, na KMC wamerudi nyumbani hapa Dar es Salaam. Mechi hii inakuwaje? Mnakitafuna kipolo kama kawaida yenu?
Kaka, sisi shakwambia tuna friji zuri ambalo linahifadhi vipolo. Hata kikae mwaka kwenye friji letu akiozi wala kichachi. Ndimu tunazo za kutosha. Pilipili ziko za kutosha, chumvi ipo. Mayonnaise, vitu vyote vipo. Umeelewa? Na oven ya kupashia tunayo. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Na
KMC anakula za kutosha tu pale pale nyumbani kwake. Ule uwanja hatoki mtu salama.
yuko nyumbani kwake pale.
Yuko nyumbani kwake, pale ni nyumbani kwetu wote sasa.
Sio kwake.
Ndio maana alitaka kuhama. Unajua kwa nini alitaka kwenda Tabora? Anajua kabisa ule uwanja ni wa Simba. Simba ameuzoea ule uwanja kuliko wao. Simba amefanya vizuri katika ule uwanja kuliko KMC. Simba anajua katika kila engo ya ule uwanja anayofahamu. Kwa mimi sina wasiwasi kabisa na kikosi changu na wala sina wasiwasi na hicho kipolo. KMC angoje, tutampasha kwenye oven, tutamla vizuri tu. Sasa hivi tumemweka kwenye friji zima kabisa. KMC sasa hivi amehifadhiwa, ameshaganda. Kwa hiyo atatolewa, ataanikwa juani, atayeyuka, tutampasha kwenye oven, tutamtia ndimu, ataliwa.
Mzamiru Yasini naye ameanza kurejea bwana. Tumeona akifanya mazoezi na club.
Mzamiru Yasini alikuwa majeruhi. Kile ni chuma, chuma cha pua.
Wanasema punda, wanamtaja kiungo punda.
Yule ni punda, kiungo punda. Ameshaanza mazoezi. Mzamiru Yasini huwezi ukamfananisha na kiungo yoyote. Ukimtoa Kagoma kwa sasa, huwezi ukamfananisha na kiungo yoyote. Umeelewa? Katika ligi ya Tanzania kwa wachezaji wa ndani. Na hata baadhi ya wachezaji wa nje hawawezi wakafikia uwezo wa nini? Uwezo wa nani wa nani? Wa Mzamiru Yasini. Kwanza ana CV kubwa, huwezi ukamfananisha Mzamiru Yasini na Dikiabuye. Mzamiru Yasini na Mudasiri haya huwezi. Kwa sababu Mudasiri nani? Mzamiru Yasini CV yake ni kubwa mno. Yaani ni kubwa mno. Kwa hiyo ameanza mazoezi tayari, ameshatoka kwenye injury. Tuisubiri huduma yake na tutaipata huduma yake.
GB 64, kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye hivi vipolo ambavyo mnaendelea kula Mashujaa, JKT Tanzania, lakini pia hiki cha leo dhidi ya Pamba Jiji. Kilio kingi na mashabiki wengi hasa upande wa pili wanawalalamikia marefa kwamba ni kama Simba Sports Club wanabebwa.
Fuadi ya Simba wewe hata yani Simba hata acheze na timu ya aina gani, penalti lazima utatoa. Kwani Kibu hakupata penalti?
Wapi?
Hakupata penalti hapa na nani wale na nani kakataliwa na wale nani na Stellenbosch. Silipatikana penalti, refa akaweka penalti.
Yeah.
Sasa na yule refa naye ni Mtanzania yule. Aina ya wachezaji wa Simba wale watatu nimekwambia ile keji mbele lazima utatoa penalti. Si umeelewa? Yaani kutokana na style playing, yani playing style ya wachezaji wa Simba, wana uwezo wa kupunguza wachezaji na kuitafuta box. Lazima penalti utatoa. Watu walaumu bure marefa, lakini penalti lazima utoe. Shomari Kapombe wewe mwenyewe unamfahamu. Ni ndio fullback bora yani kwa sasa Afrika ambaye ana uwezo wa kuataki na ana uwezo wa kudefense. Si umeelewa? Chabalala ana uwezo wa kuingia kwenye 18. Yaani wachezaji wa Simba wote wana uwezo wa kuingia ndani ya 18. Sasa unaachaje kutoa penalti? She, penalti haipatikani kama uingii kwenye 18. Wewe mwenyewe umeona Yanga na MC Alger hapo. Mpaka refa anawaambia wachezaji wa Yanga mbona muingii?
Ile kutafuta goli moja ile.
Ile kutafuta goli moja Simba ile angelipata penalti ingepatikana tu. Wachezaji wana mbinu nyingi. Wakishindwa Simba akishindwa kukufunga kwenye on play, lazima waingie wasitafute penalti. Kwa sababu nyinyi si mtajazana. Timu nyingi zikija kucheza na Simba zinakaa nyuma. Wanajaa wengi nyuma. Kwa Kwa hiyo Simba sasa, kwa sababu wana wachezaji wenye uwezo wa kupenetrate, kuwafungua, wanafungua, wanaingia kwenye 18, lazima utoe penati. Mtakapokuwa cloud, yani utakapotengeneza cloud kwenye attacking zone yako, defensing zone yako, Simba akija kuattack wewe lazima penati utoe. Kwa hiyo marefari watalaumiwa sana. Lakini swala la penati, penati zote za Simba ni halali.
Ni kama ushindi wa Simba unaleta malalamiko kwa baadhi ya watu.
Kulalamika hawaachi kulalamika, watalalamika sana bado. Tulishawaambia maana ya ubaya ubwela. Yani what you did we will do. Si umeelewa? Wewe utakachokifanya, ulichokifanya ndicho tunachokifanya. Si umeelewa? Ndio Simba ilivyo. Simba ukicheza mpira tutacheza mpira. Ukinunua mechi tutanunua mechi. Ukidhamini vilabu sisi tutadhamini marefa. Bado wataona mpaka marefa wale watavaa jezi zimeandikwa hapa Mo. Umeelewa?
Yaani nataka huko hivi.
Hey, kama hawajavuta udhamini mwakani unaweza ukashangaa marefa tumewadhamini. Yaani ile marefa ile tunawadhamini sisi, tunawavalisha sisi. Watavaa vinembo vya Moa.
Wasipo
Wasipofuta masuala ya udhamini, tutawavalisha marefa hivi vinembo vya Moa.
kwa mnataka watoto sasa.
Kula toke. Turudi kwenye uhalisia wa mpira, tucheze mpira. Umeelewa? Si huyu Pamba si GSM kaweza kucheza na Simba. Ndio maana nakwambia Simba ni timu nyingine. Umeona game intensity waliotoa. Lakini je, unacheza na timu ya aina gani? Leo yule asingekuwa na nembo ya GSM, asingekuwa swaiba wao, wangesema Pamba tumemnunua. Lakini mbaya zaidi tunazifunga timu ambazo wao wamezidhamini, wanazituma na wanazekea ahadi. Mashujaa kaikuwa milioni 100 kaila mechi zote mbili. Pamba ukapigwa mechi zote mbili. Kule kwao tulivyomfunga moja wasema tumemuonea. Hapa kaja akachezea misumari mitano. Kwa hiyo sisi watoto wa GSM wote tuna hasira nao. Yaani tukikutana nao ni do or die.
Watoto
Umeona mwali, watoto wa GSM tukikutana nao do or die. Tunawapiga vibaya mno.
hasira zenu zinaongezeka
Yaani hasira zinaongezeka mara mbili. Sasa huyu Yanga huyu yeye asitume hawa watoto. Aje yeye. Wewe hutaki kucheza unamwambia Pamba aje kucheza na Simba. Yeye alitakiwa awaambie na wale wenzie wale. Jamani msiende.
sio peke yake anakaa nyuma.
Sio unakaa nyuma unawatanguliza watoto. Yaani yule atuletea habari ya vita. Unajua vita, nchi inapoanza vita huwa wanatangulizwaga wagambo, wananchi wanafundishwa fundishwa, wanapewa silaha. Wanajeshi wenyewe wanakuja nyuma huko. Ndio anacholeta Yanga. Yanga anawatanguliza watu, njoo wewe. Wewe hutaki kuja, unawatanguliza kina Pamba kina Mashujaa waje, unawawekea hela. Njoo wewe. Yaani huu ubingwa utaamuliwa na mechi ya dabi.
Na mnyama anakwenda kupiga kwenye
Umeelewa? Ubingwa huu utaamuliwa na mechi ya dabi. Yaani mechi ya dabi ndio itakaoamua huu ubingwa. Sasa yeye asirukeruke akajikwepesha kwepesha, tunamtaka yeye. Hiyo tarehe 15 aje. Umeelewa? Na hawezi kututoa mchezoni hii habari ya kusema hatuji hatuji, kuja lazima waje. Ligi haishi mpaka dabi ichezwe. Na sisi hatukubali ubingwa wa mezani.
Na hii
Bora ubingwa wa Azam.
bora
Ubingwa wa Azam. Yaani si lazima Yanga aje. Yaani mechi yetu na Yanga ina thamani kubwa kuliko ule ubingwa. Yaani si lazima tumpasue hapo ndo tuchukue ule ubingwa. Hatuchukui ubingwa wa mezani sisi. Umeelewa? Yaani tutawafuata hata Victown. Wasipokuja pale tunaenda Victown na magari, mashabiki wote. Jangwani kote tutakwenda sisi. Wasi walitufuata Bunju, sisi tutawafuata Victown.
tunaenda kucheza nao.
Tunaenda kucheza nao. Wasitukimbie. Hapo Simba kama maji umkwepi. Kwenye Federation tutakutana naye CRDB Federation. Sasa utakimbia wewe Mpanzu huwezi ukamkimbia. Wewe mkabili tu Mpanzu. Muona chuma leo kimetoa assist. Yule ndo Mpanzu.
Ateba bwana naye kawaka mbili.
Ateba maliona jini lile. Chuma mbili leo.
Chuma mbili.
Muona Kevu ile goli afunga Cristiano Ronaldo na Juventus.
Goli kali kweli ndio.
Real Madrid na Juventus goli la tatu ndo goli kama lile. Punguza mmoja, punguza wa pili kule. Yule ndo Ateba sasa. Wanamlogeloga tu. Lakini kile chuma. Umeelewa? Yaani kile chuma. Yaani wanawachezea chezea tu wachezaji wetu. Lakini mimi naamini kabisa ubingwa mwaka huu ni wa kwetu, ubingwa wa shirikisho ni wa kwetu, federation ni wa kwetu. Hatuachi kikombe.
Zungumza na mashabiki wa Simba jiji Sina.
Kikubwa dua ziendelee. Tarehe 17 sio mbali. Tunasubiria mechi yetu moja na KMC.
Tarehe 11.
Tarehe 11 tukitoka hapa tarehe 13 timu inaondoka inakwenda Morocco. Kwa hiyo dua ziwe nyingi. Hata kama hatuna uwezo wa kwenda, Sawa kimwili, lakini kiroho tunaweza tukasafiri. Sawa, tusafiri na timu kiroho. Sawa eh? Mtu anayekuwa kiroho ni bora zaidi kuliko mtu anayekuwa mwili mnafiki. Si umeelewa? Yaani ndio maana ukaambiwa dini siku zote, yani religion is the face. Dini ni imani. Kwa nini Mungu anahitaji sana moyo wako, hahitaji mwili wako? Si umeelewa? Mungu anahitaji hapa. Upande wa kushoto ndo anapahitaji hapa. Kwa sababu hapa ndo penye reality, realistics. Kwa na sisi tuitie timu yetu kwenye moyo, tuiombee. Yaani morality ndo iwe bora zaidi kuliko nini physical. Si umeelewa? Kwa hiyo physical contact is not better than what? Than spiritual contact. Spiritual contact. Umeelewa? Kwa hiyo spiritual value ni bora kuliko physical value. Kwa hiyo tuende na timu yetu Morocco spiritually.